E bwana, CarryMastory kaanzisha tena huu mjadala kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na lile tukio ambalo Diamond aliweza kulifanya siku ya wakina mama duniani ambapo ilikuwa ni tarehe 8, au sio? Sasa tuliona lile tukio lilikuwa ni la ajabu kwa sababu aliweza kupost maex wake wote, lakini mtu ambaye alikuja kucomment pale ni Wema tu. Hamisa, Zari pamoja na Tanasha wote wakakaushia. Sasa CarryMastory anataka kujua kwa nini, yani kuna nini mpaka hawa watu wengine wasicomment, au sio? Ni swala ambalo CarryMastory ameshindwa kupata majibu bwana, kwamba why, yani kwa nini tu Wema aje comment lakini hao wengine wote wakaushie why? Sasa akaposti picha ya Wema, akaposti picha ya Tanasha, akaposti picha ya Zari, akaposti picha ya Hamisa. Alafu then akasema kwamba kati ya hawa ni Wema tu ndo aliyekuja kucomment, wengine hawa wote wamekausha. Manake Zari, Hamisa pamoja na Tanasha wote wamekausha. Akasema kwamba wewe unahisi ni kwa nini? Manake anauliza sasa watu kwamba why, yani kwa nini, yani kwa nini yani hawajaja kucomment, au sio? Comment ya kwanza hapa inasema kwamba kwa sababu wao wana watoto na walimpenda Diamond na Wema alimpenda Nasibu. Unaona eh? Kwamba kwa sababu hawajaje kucomment kwa sababu wao wana watoto bwana. Alafu unajua tena mtu akisha kuacha na watoto au mtoto design yake inauma sana. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwa sababu wao wana watoto muda mwingine wanaweza kawa inawauma au muda mwingine wanaweza kawa analinga kwamba bwana sisi ni watu tofauti, lakini Wema anasema kwamba na wao walimpenda Diamond, lakini Wema alimpenda Nasibu na hana mtoto, au sio? Ndio maana bado anaonekana bado anampenda Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba wanajua hayupo really, ni kiki tu. Wema naye angempotezea tu, mbona Kigoma hakutambua umuhimu wake hadi achambwe na mahakama ya Insta akafyonza. Unaona kwamba wanajua hayupo really bwana, ni kiki tu, yani ni kama vile design kama anawafanyia mauzo tu, au sio? Alafu anasema kwamba Wema naye angempotezea tu, mbona Kigoma hakutambua umuhimu wake. Na kweli unakumbuka kwenye ile sakata la Diamond kwenda kuwachambua au kuwachagua watu ambao watambatana naye kwenda kwenye kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, Wema ni moja kati ya watu ambao watu wengi walilalamika kwamba tumtaka Wema, Wema bwana, Wema, Wema nenda Kigoma bwana, Wema, Wema, Wema. Yani si unajua zile, yani jina la Wema lilikuwa likatiki Insta, lakini Diamond hakujali hilo wala nini, akachapa mwendo. Sasa huyu hapa anasema kwamba ampotezee tu bwana Wema, Wema mpotezee Diamond. Mbona unahangaika wakati Kigoma hakutambua umuhimu wako, au sio? Hadi achambwe na mahakama ya Insta. Kuna mwingine akasema kwamba yule kijana ana uzalilishaji sana, napenda mziki wake lakini tabia zake mbovu, mbona hakumposti Kidoti? Unaona? Anasema kwamba yule kijana ana uzalilishaji sana, au sio? Napenda mziki wake lakini tabia zake mbovu. Au sio? Anasema napenda mziki wake lakini tabia zake mbovu. Anasema kwamba mbona hakumposti Kidoti? Kuna mwingine akasema kwamba ukiona hivyo tambua kwamba bado wanampenda, yani wana hasira naye, au sio? Yeah. Unajua mwanamke bwana, wanawake hawa na mambo. Mtu anaweza akawa anakupenda lakini ana hasira na wewe. Unaona kama huyu hapa anasema kwamba yani ukiona hivyo kwamba nini na nini na nini, hawataki kucomment, hawataki nini, hawataki mazoea, huyo bado anampenda bwana, au sio? Na bado ana hasira naye, kwa sababu kama story ingekuwa imebalance tayari, maana yake ni kwamba wangekuja ka comment shukrani na nini na nini, kama ambavyo Wema alikuja ku comment pale, anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye hana hasira naye, au sio? Kaja ka comment bwana kwamba you always have a special place in my heart and you know that, au sio? You know it. Kwa hiyo moja kwa moja unajua okay, Wema anampenda sana Diamond of course, sawa eh? Mwingine hapa anasema kwamba wana balance shobo. Au sio? Yeah, kubalance shobo bwana, si kila kitu lazima ushobokee, nini na nini, wewe upo tu nini nini. No, sometimes inabidi ubalance shobo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ajaachana nao kwa amani, ndio maana wamegoma kujibu. Unaona mimi napenda sana kwamba mimi nimependa sana wasimshobokee, kwani yeye nani? Unaona kwamba hajaachana nao kwa amani bwana, kila mmoja ameondoka design kama kasusa kanuna, au sio? Zarina Hassan aliondoka kasirika kweli kweli, yani post hadi maua meusi huko na nini na nini, yani kasirika vibaya, si unajua zile. Pia Hamisa Mobetto kidogo na yeye mpaka mahakamani wakafika wakapima sijui ma DNA manini wakatoa sijui mahela manini. Kwa hiyo pia akuondoka naye kwa amani. Tanasha Donna mama ndo Hadi sasa hivi yeye bado hajakaa sawa. Wanakwambia kule Kenya mdada huyu bwana yuko busy na maisha yake, yani anakula pombe, anafanya nini, yani kupunguza zile stress, unajua zile. Kwao wanasema watu kwamba Tanasha Donna Oketch ameachwa huku akiwa bado, yani bado anampenda sana Diamond, au sio? Na Tanasha sasa sielewi kwamba yeye ndo alichukua uamuzi wa kumwacha au Diamond ndo kamwacha. Hapo ndo kidogo bado story kamili haijaeleweka. Lakini inavyoonekana Tanasha yuko busy kweli kweli kuhakikisha kwamba stress zote anaziondoa. Kuna mwingine akasema kwamba haiwezekani mwanamke wako ukamkashifu hadharani alafu baadaye unajirudi kumsifia, au sio? Kwamba haiwezekani mwanamke wako ukamkashifu hadharani alafu baadaye unarudi eti unamsifia lifia. Nini? Unajua kipindi kile Zari wanaachana na Diamond, wote wawili waliweza kufanya interview. Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba Zari yule alinisaliti bwana kwa Peter yule wa P Square alikuwa anatembea naye na nini mitandaoni, mimi naona unaona watu wakasema kumbe I say. Akasema Zari bwana alikuwa anatembea sijui mpaka na alikuwa anatembea mpaka anamfanyisha mazoezi, ambaye anamfanyishaga mazoezi yule nani yule trainer kufanya naye mazoezi na nini, Zari akawa anachipuka naye. Waliongea maneno mengi sana. Kwa hiyo hapa anasema kwamba haiwezekani mwanamke, ambapo Diamond akaanza kumwambia bwana Diamond acha, unamzalilisha bwana Zari sijui nini, lakini aliweza kuongea ili kupunguza hasira, au sio? Inawezekana mambo hayo yakawa ya ukweli. Kwa hiyo watu wengi walisema kwamba unamzalilisha bwana Zari, bwana acha bwana. Sasa huyu hapa anasema kwamba haiwezekani mwanamke wako ukamkashifu na hadharani alafu baadaye unarudi unasema kwamba unamsifia. Kuna mwingine akasema kwamba nampenda sana Wema alicho comment. Unaona, I wish, anasema kwamba my wish siku moja Dai atembee na Wema mimba ingie, aki nitafurahi sana. Unaona kwamba anapenda sana Wema Sepetu alivyo comment kwa Diamond kwamba Diamond siku zote ana nafasi ya pekee kwenye moyo wa Zari na kwenye moyo wa Wema, au sio? Na akasema kwamba na Diamond analijua hilo kwamba you always have a special place in my heart and you know it. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba nimependa sana comment ya Wema, alafu then my wish siku moja Dai, yani Diamond atembee na Wema na mimba ingie, atafurahi sana. Kuna mwingine akasema kwamba kama wamemblock wote anasema kwamba hawawezi kuona, au sio? Manake kama wale wanawake wote wa Dai wa Diamond Platnumz wamemblock. Sasa unajua tena kuna zile skendo skendo kwamba Zari kampiga block, Tanasha kampiga pini, Hamisa kidogo sielewi amepiga pini na yeye au la hasha. Lakini Wema ni mtu ambaye yuko social, yani hajampiga pini wala nini. Kwa hiyo yeye anaona posti zake na nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba kama wote wamemblock manake hawawezi wakaona comment au wakaona post yoyote ile ambayo Diamond kaiposti, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba Wema hana hasira bwana, kwa sababu ameachwa bila mtoto. Unajua kuwa na mtoto alafu baba mtoto anajifanya hataki kugharamia inakera sana. Unaona kwamba Wema hana hasira kwa sababu Wema hajaachwa na mtoto, au sio? Lakini wale ambao wameachwa na mtoto design inauma, yani unajua zile inauma inauma na nini. Bwana, mimi ni somo ngeje sana. Hizo ndo comment za watu, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi kibao zaidi. Chao.